Kwa huko nyuma pia. Oh. Uzinora.
Hakuna mambo gani?
Kwa majina mimi naitwa Willy Kipsongoka Rap Marogo, retired senior chief, Terik Location. Mimi ni vice chair Masan Council of Elders. Hii nyumba unavyoona hapa ni mahali ambaye vitu ya zamani ya wazee wa Terik ambayo walikuwa wanaweka. This is their store ama their armory.
And it was their house.
Nilikuwa ni nyumba yao.
Yeah.
Ukiingia ndani kuna mahali mama naishi, kuna mahali ya baba naishi, kuna mahali ambayo anaweka chakula ya mzee na kuna mahali inaweka chakula ya mama. Chakula ya mzee mtoto hawezi kushika hata mahali mzee nalala kwa kitamaduni ya zamani. Mtoto hawezi kukanyaga huko. Hiyo ilikuwa ni ya mzee peke yake.
Hii nyumba ilikuwa ikiishi mama na mzee wa Kiterik. Na mzee mama alipojifungua, mzee alikuwa akipanda juu ya tabot kwa Kikalenjin, na anaishi huko analala huko kwa miezi 6 mpaka mama atakapokuwa, mtoto atakapokuwa na miezi 6 ndiposa anateremka chini, mtoto akimbie, atembee, ndio anatafuta mtoto mwingine.
Tabo mtoto mpaka atumwe.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa heshima ya Mterik kati yake na mke wake.
Kwa vile wimbi ni chakula ya zamani, mtu akikula anachukua muda mrefu kabla hajasikia njaa. Kama wakati mtu naenda kwa safari ama vita, hiyo ndio chakula ulikuwa unakula zamani na asali. Haya, mihogo pia ukikula, unajua ni kitu ambaye ina nini, unga unga. Hata ina meza mate. Hata utakuwa ukinywa maji mchana mzima, ndio chakula hicho ndio walikuwa wanakikula. Na nyama ile ambayo ilikuwa imekaushwa. Nyama ikikaushwa ambayo inaweza kukaa hata mwaka moja mzima. Watu wakienda kwa vita, hakuna mambo ya kusema ati unaenda kuchinja nyama kutoka nje huku. Mkiwa msituni mnabeba yenu ambayo imekaushwa kitambo. Na hiyo maziwa ambayo mwenzangu amesema Joas Chegugu Mursik, ndio ulikuwa unatembea inaweza kukaa hata mwezi 2 kama haijaharibika. Hiyo ugali pia akiwekwa juu ya ile hanga jamana imbuzi. Hiyo ukiweka hiyo jamana imbuzi mpaka hawezi kupanda huko ikule chakula ya mzee ambaye iko hii huko juu ambaye imekuwa hangu huko juu. Manake nilikuwa ya preserve ya mzee. Mtoto hawezi kufikia pia aweke chafu kwa chakula ya mzee. Gerebe tabo yon jigure gisiet. Kima kuna meji mtu angekuwa nashika ni mama tu peke yake mwenye ametengeneza hiyo ugali ama chakula ndio anaweza kushika atoe atolee mzee. Mzee mama akiwa mbali, mzee akija anatoa peke yake huko, manake anajua hakuna mtoto ambaye ameguza hiyo chakula chake hiyo. Maziwa ilikuwa mige gurelengu, mahali ambaye maziwa yanawekwa. Hiyo kibuyu ya mzee mtoto hawezi kushika, ni mama peke yake. Akishachukua anashekshek anashekshek, anaweka kwa kikombe yake, ndio anakulia naye ugali kimnye ambaye ni ya wimbi. Hiyo ni ya wimbi, manake inachukua muda mrefu wakati umekula. It makes you strong, inakufanya uwe na nguvu sana, inakaa kwa muda mrefu katika mwili. Hii nyumba pia hii hakuna maji, ikinyesha ndio unajua ikinyesha huwezi kusikia kama mvua inanyesha. Sio kama wakati huu ya mabati ikipiga kelele mtu anaweza kuibia wewe ng'ombe kule nje, manake mabati yanapiga kelele. Lakini nyasi hii ulikuwa unaweza kutoka nje ujue kitu gani inaweza kufanyika kule nje, manake nyasi haipige kelele mvua ikipiga. Sasa hii ndio ilikuwa kitu ya wazee ya zamani, na watu walikuwa wanapenda hii nyumba ya kienyeji.
Mnaingiliaga maneno ya mtu gani? Nyiku kamera, nyiku video. Unataka hapa.